Watu wengi, mtumishi niombee, nimeomba sana, sipokei. Haya, hamna shida. Chunguza maisha yake, dhambi zimejaa. Na kuna watu ambao wana ujinga mmoja kwamba kanisani ni sehemu ambapo watu wanaenda kutatua matatizo. Sio kweli. Sio kweli. Na ndio maana mtu akakupigia tu, "Prophet, naomba uniombee." Ana shida gani? Sijaolewa. Nani kakwambia kanisani tunaombea tupate waume? Mbona bibi yangu mimi aliolewa na hamjui hata Mungu. Akapata na watoto, tukazaliwa na sisi kupitia watoto wao, si ndio? Aliombewa na nani? Hapakuwa na Mwamposa. Lakini leo mabinti wa leo nakuambia, mtumishi naomba uniombee, nataka kuolewa. Nani kakudanganya kwamba maombi, kuolewa ni maombi? Kuolewa sio maombi. Kuolewa ni vigezo, una vigezo vinavyomfiti mwanaume fulani. Kwa bahati nzuri mkakutana akakubeba. Mtumishi, bwana mimi nina hips. Anayetaka hips hujakutana naye bado. Subiria aje. Kwa sasa tunataka wenye akili. Mwanamke mwingine maisha yamegonga, hana hela, kodi ya nyumba inamsumbua, akili mzigo anamtupia mwanaume. Ningeolewa asingekuwa anateseka hivi. Nani mwanaume anataka achukue goigoi? Hakuna. Yaani eti mimi nikuchukue dunia hii jinsi ilivyo hii na ugumu wote uliopo, sio kwangu, kwa watu. Mimi nikuchukue wewe uje unitegemee kuanzia chumvi, mafuta, kodi ya nyumba. Yaani kila kitu nitegemee mimi. Siku nikikwama tumekwama familia nzima. Mimi nina akili. So mwanamke yote anataka kuolewa, asifocus na kuolewa, afocus na vitu vingapi? Vitatu. Jambo la kwanza, Mungu. Kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Mwanamke yote anataka kuolewa haraka, afocus na vitu vingapi? Vitatu. Jambo la kwanza, Mungu. Kwa sababu God is over everything. Mungu ndio kila kitu. Jambo la pili, cha kufanya. Kinachomuingizia nini? Pesa. Kuwa na hela. Kuwa na nini? Kuwa na hela, rafiki yangu, utaolewa tu. Wala usiwe na wasiwasi. Hela kwa ajili gani? Ya kutatua changamoto zako wewe mwenyewe. Kwamba nikija nikukute una uwezo wa kulipa kodi bila mimi. Una uwezo wa kuvaa vizuri bila mimi. Una uwezo, hakuna andiko kwenye Biblia linalosema mwanaume mpe mkeo kila kitu. Imesema enyi wanaume wapendeni. So mimi nataka nikupe nini? Upendo tu. Chakula, mavazi, mimi na wewe tukatafute. Wewe unavaa za kike, chukua. Mimi navaa za kiume, nachukua. Si ndio? Soma Mithali 31 inamuelezea mwanamke pale huamka asubuhi na mapema, huenda kutafuta chakula kwa ajili ya familia yake. Imagine, anasema na mume wake humuonea fahari. So mwanamke anataka kuolewa, cha kwanza nini? Mungu. Cha pili pesa. Sasa pesa sio issue sana. Nimesema cha kufanya. Pesa sio issue sana kwa sababu unaweza ukawa na cha kufanya lakini kwa sasa hakijakupa hela. Cha kufanya. Cha tatu ambacho ni muhimu sana, akili. Unaweza ukawa na hela afu na akili. So mimi nikawa na hela. Hivi unajua kuna mwanaume ana hela ila anataka mwanamke mwenye akili kwa sababu hela anazo. Haya, dada, hela unayo na mimi ninayo, maana yake sina shida na hela yako, si ndio? Cha kufanya unacho na mimi ninacho, maana yake sina shida na chako. Ila sasa ili mambo yangu mimi yaende hasa kwa ajili ya mimi na wanangu, nahitaji nini? Akili. Akili hauna sasa. Na ndio wadada wengi hawana akili. Yaani jamani, mwanaume gani anitumie hela? Mwanaume gani anitumie hela? Baba yako mwenyewe hajakutumia. Mimi ni nani? Na hiki ndicho ambacho kimeharibu mabinti wengi. Binti hafanyi kazi, amezubaa, anasubiria mwanaume amtumie. Na ndio maana sasa hivi sasa wanafanyishwa vitu vya ajabu ili wapewe hela. Oh, mimi sinakuambia ukweli. Kuna mwanamke ambaye yani yeye anaamka asubuhi, yeye ni kuoga, kujipara na kutega bidhaa zake vizuri. Apite huko mtaani afu mwanamume azione hizo bidhaa, amchukue akazitumie bidhaa afu amlipe. Afu naye anasema ana akili kwa sababu amenunua, ana godoro na TV kubwa, analipa kodi. Ana akili kweli huyo? Hizo bidhaa zinafika muda zinafanyaje? Zina expire au zinachoka. Alafu Mungu alivyo ajabu, bidhaa zingine zinazaliwa kila siku. So ni swala la muda tu. Utafika muda fulani, tulikuwa tunakuona una sema saa 6. Sasa hivi imefika saa 12. Alafu wakati ni saa 12 kuna saa 6 imekuja mjini. Una soko? Nijibu, hamna soko?
Hatuna.
Hamna soko. Yule baba ambaye alikuwa na 40 miaka, leo ana 60 lakini ana hela. Akitaka saa 6 anapata hapati. Wewe sasa, wewe saa 12 saa hii unapata? So tunatafuta nini? Mtumishi, ndo mafundisho kanisani. Ngafundishie ba. Nafundisha ulipo. Hata mimi sikuoa goigoi. Nimeoa nini? Akili.
Akili. Mimi pesa ninazo, naye ana za kwake. So atatumia za kwake na mimi nitatumia za kwangu. Tukitaka kushirikiana, anambia weka hapo na mimi naweka hapa. Kipi kiende hapa? Chapu, si ndio? Yeah. Siku moja moja inabidi kama baba anajitutumua sasa, uonyeshe kama mimi ndo mkubwa hapa. So namuongezea. Hata kama ana za kwake, kama baba unafanyaje? Yaani kuonyesha kama mimi ni mkubwa kwenye familia. Lakini nini? Sasa hela huna, akili huna. Ulichonacho ni shape tu. Shape tu. Tanzania ndio nchi pekee ambayo mwanamke mwenye shape anaringa kuliko mwanamke mwenye degree. Yaani kisa tu ana shape. Nyama. Anaringa. Anamwambia dada samani, nataka kuelekeza, wewe size yangu, wewe sio size yangu. Shape tu. Hapo nataka kumuelekeza hii njia unayoenda sio sawa. Lakini kwa sababu kupima una hela kumpa, shape yake na thamani, nakwambia a. Sema amen.